Karibu katika Maajabu, na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Tuweze kufahamu maajabu alionayo samaki aitwaye manatee. Huyu ni aina ya samaki ambaye anaingia katika kundi la wanyama kwa sababu ni samaki anayezaa lakini pia ananyonyesha kama walivyo wanyama wengine. Manatee ni miongoni mwa samaki ambao ni adimu na hawapatikani hovyo hovyo, yaani huwezi ukamkuta kila eneo kama walivyo samaki wengine. Tafiti zinaonyesha kwamba samaki huyu aitwaye manatee anapatikana kwa wingi zaidi katika maeneo ya bonde la Amazon pamoja na mito ya Amazon, lakini pia Amerika ya Kaskazini na Amerika ya Kusini katika vyanzo vya maji ambavyo vinapatikana huko, hasa zaidi bahari pamoja na mito mikubwa. Manatee ni miongoni mwa samaki ambaye amechukua umaarufu mkubwa sana na kutikisa maeneo tofauti, kuanzia vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii, wakitamani kuweza kumfahamu kiundani samaki huyu aitwaye manatee. Ni mmoja kati ya samaki ambaye ametengenezewa sheria maalum ambayo inamlinda dhidi ya uharibifu au uwindaji haramu ambao unatokana na binadamu, na sheria hiyo inajulikana kama vile MMPA, yani Marine Mammal Protection Act, ambayo yenyewe iliweza kutengenezwa mwaka 1972, na hii ni kuhakikisha usalama wa samaki huyu aitwaye manatee anazidi kuwepo katika uso wa dunia. Tafiti zinaonyesha ya kwamba kwa mwaka 2010 inasadikika ya kwamba samaki huyu aitwaye manatee ni miongoni mwa samaki ambao walikufa sana, kwani inakadiriwa zaidi ya samaki wapatao 200 waliweza kufariki, na hii ni kwa sababu ya baridi ambayo iliweza kukumba mazingira ambayo walikuwa wakipatikana huko Amerika ya Kusini. Manatee ni samaki ambaye huishi na hustawi vizuri katika mazingira ambayo kunakuwa na asili ya maji yenye joto joto ama vuguvugu. Maji ya baridi ambayo yatakuwa chini ya sentigredi 20, basi kwake yeye ni hatari, huhisi baridi, na kama baridi hilo likizidi, basi mwisho wa siku kupoteza maisha ama kufa. Licha ya kwamba mwili wake ni mkubwa na una unene, pia ngozi yake inaonyesha kuwa na mafuta. Hii inamsaidia kutojisikia baridi katika maji ambayo kimsingi yanakuwa yamezidi kiwango cha joto zaidi ya sentigredi 20. Ila ikiwa imepungua zaidi ya hapo, basi ni kwamba ataanza kuhisi baridi, na endapo ikizidi ama akikaa sana katika mazingira ambayo kunakuwa na maji ya baridi, basi mwisho wa siku hufa ama hufariki. Manatee ni miongoni mwa samaki ambao hawana kiumbe yoyote ambaye kimsingi anaweza akawala ama kuwawinda. Yaani inamaanisha hakuna samaki mwenzie wa aina yoyote ambaye anapatikana ndani ya maji humuinda samaki huyu kwa ajili ya kumfanya kama kitoweo, iwe ni nyangumi ama samaki yoyote yule mkubwa, basi hana muda na samaki huyu aitwaye manatee. Ni miongoni mwa samaki ambao kimsingi wanaishi zaidi katika mazingira yale ya vyanzo vya maji, hasa bahari pamoja na mito. Inakadiriwa kwa kima cha chini cha samaki huyu kuweza kuishi ni miaka 30 kwenda 40 hadi wakati mwingine hufikia miaka 60. Lakini kwa sababu ya ukorofi wa binadamu, lakini pia na shughuli ambazo zinakuwa zikiendelea ndani ya maji, hii husababisha samaki huyu kuwepo hatarini zaidi na hata wakati mwingine kufa pasipo kuweza kuzeeka ama kufikisha umri wake. Kwa takwimu za mwaka 2017 zinaonyesha kwamba alikuwepo samaki aina ya manatee ambaye yeye aliweza kuishi kwa umri wa miaka 69, ndipo kwa mwaka huo akawa amepoteza maisha ama akawa amefariki. Huyo akaingia kwenye rekodi ya samaki ambaye aliishi kwa umri mrefu zaidi ndani ya maji. Manatee ni miongoni mwa samaki ambao wenyewe hupendelea zaidi kuishi katika mazingira ya maji ambayo yanakuwa ni safi sana, yani inamaanisha fresh water, ingawa kwa wakati mwingine hupita pita huku na kule na kukutana na maji ya chumvi, lakini kwenye maji ya chumvi wao huwa hawapendelei kuweza kuishi sana kwa sababu sio mazingira sahihi kwao, hivyo hupendelea maji ambayo yanakuwa ni masafi sana. Hivyo sehemu ambazo kunakuwa na shughuli za binadamu kama vile uvuvi haramu, shughuli za usafiri, ni moja kati ya vitu ambavyo vinamwathiri sana samaki huyu aitwaye manatee, na hii ni kwa sababu wakati mwingine hujikuta akijipitisha kwenye panga ambazo zinakuwa pengine zikiyakata maji, hasa mapanga ya vyombo kama vile meli, boti pamoja na vyombo vingine. Hii inasadikika samaki huyu Manatii hujikuta wakati mwingine akiparamia vyombo hivyo na kumweka hatarini zaidi, na hii hupelekea kupoteza uhai pindi ambapo atakuwa amekutana na mazingira hatarishi. Na hata wakati mwingine uvuvi haramu ambao unatumia sumu ama kemikali basi huwa hatarishi kwa samaki huyu aitwaye manatii. Manatii ni miongoni mwa samaki ambaye anasifika sana kwa upendo, na upendo huo huonyesha kwa njia ya kumkiss ama kukisi kwa pamoja wao wenyewe kwa wenyewe, lakini pia hata kama ikitokea binadamu ameingia katika maji na kuweza kukutana nao, basi samaki huyu ataonyesha upendo na wala sio kurukupushani. Licha ya kuwa na maajabu haya ya upekee na utofauti wake, ni kwamba samaki huyu manatii yeye hula kiwango kikubwa zaidi cha miongoni mwa viumbe hai ambao wanapatikana ndani ya maji. Inasadikika ya kwamba yeye hutumia samaki wenzie wa aina tofauti tofauti pamoja na viumbe wa majini zaidi ya aina tofauti ya viumbe wa majini wapatao 60. Yani namaanisha ukianza kuhesabu idadi ya viumbe ambao kimsingi anaweza akala samaki huyu manatii wanaoishi ndani ya maji, basi wanafikia idadi hiyo ya 60. Lakini licha ya hivyo huishi pia kwa kula nyasi nyasi au majani ambayo yanapatikana chini kabisa ya maji. Kuna yale ambayo yanakuwa yanaelea na hata wakati mwingine ambayo yako pembezoni mwa fukwe za bahari au mito. Na kutokana na ulaji wake ambao umepitiliza, wengi humfananisha samaki huyu na ng'ombe, ama tunasema wamempa jina la utani kama vile binamu wa ng'ombe ama binamu wa tembo. Na hii ni kwa sababu ya samaki huyu kupenda kula kuliko kawaida, yaani anakula anapitiliza hata wastani wa uzito wake. Inasadikika chakula anachokula kwa siku ni mara 10 ya uzito wake. Hichi ni kitu ambacho kinashangaza kwa uwezo wake huu mkubwa, na hii ni kwa sababu ana uwezo wa kula vitu vingi tofauti tofauti na hunenepa na kuwa na uzito mkubwa wa juu zaidi hadi kufikia kilogramu zipatazo 400 na kitu. Hili ni jambo ambalo ni la kipekee sana linalopatikana kwa samaki huyu aitwaye manatii. Manatii ni miongoni mwa samaki ambao hupoteza meno na baada ya muda meno hayo hurejea tena, na tafiti zinaonyesha kwamba hupoteza meno hayo kuanzia akiwa mdogo ama tunasema kipindi cha utotoni hadi kufikia umri wake wa uzee, bado akipoteza meno yake huwa yanarejea na kuota tena. Ni tofauti na ilivyo kwa binadamu, ni kwamba kuna umri ukishafikia basi meno hayawezi kuota, lakini kwa samaki huyu aitwaye manatii kwake yeye ni tofauti sana, kwani yeye hata awe ni mzee kiasi gani, kama bado anaendelea kuishi meno yake yatatoka na bado yataota tena. Hichi ni kitu ambacho kinamfanya samaki huyu kuingia katika maajabu ya kipekee ama kuwa na sifa ya kipekee. Licha ya kwamba mwili wa samaki huyu aitwaye manatii umetenganishwa kwa kiwiliwili na kichwa, yani namaanisha ana kichwa lakini pia ana mwili. Hana uwezo wa kuweza kugeuza kichwa chake na kuangalia pembeni ama kuangalia juu ama chini kama ilivyo kwa sisi binadamu, na hii ni kwa sababu tafiti za kisayansi zinaonyesha kwamba shingo ya samaki huyu aitwaye manatii haina mishipa ambayo inaweza ikamruhusu yeye kuweza kuigeuza shingo yake. Hivyo akihitajika kuweza kugeuka kuangalia labda pembeni ama nyuma, yampasa yeye aweze kugeuka mwili wake wote, hivyo anakuwa hana ujanja katika hilo. Manatii ni miongoni mwa samaki ambao huzaa, yaani hubeba ujauzito kama ilivyo kwa wanyama wengine, lakini yeye ujauzito wake huubeba kwa takribani mwaka mzima, na baada ya kujifungua mtoto, basi samaki huyu manatii huhakikisha kwamba anamtunza mtoto wake na kumpatia huduma zote kwa takribani miaka 2 hadi 3. Hapo mtoto huyu anakuwa ana uwezo wa kuweza kujitegemea, lakini pia anakuwa tayari amekwisha jitambua. Hivyo mama yake humwacha aendelee na maisha mengine, na inasadikika ya kwamba baada ya mtoto huyo kuzaliwa na akatimiza miaka takribani 5, basi hapo anakuwa amekomaa kabisa na anaweza akaendelea na uzalishaji kama ilivyo kwa samaki wengine ambao wanakuwa tayari wamefikisha umri wa kuweza kuzaliana. Kwa hiyo takribani miaka kama 5 hivi samaki huyu jamii ya manatii huanza kuzalisha ama huwa na uwezo wa kuzaliana. Manatii ni miongoni mwa samaki ambaye huishi ama ana mtindo wa kutegemea hewa ambayo kimsingi yenyewe inapatikana juu ya uso wa dunia. Yani namaanisha akihitaji aweze kupumua na kuendelea na shughuli zake, basi samaki huyu yeye hana matamvua. Hana matamvua kama walivyo samaki wengine, bali yeye anapua. Hivyo akiwa ndani ya maji humlazimu aweze kujitokeza kidogo walau kwa dakika hata 5 juu ya uso wa maji ili kuvuta hewa ambayo ipo ama inayopatikana juu ya uso wa maji, na huivuta hewa hiyo kwa zaidi ya 90%, ndipo huingia ndani ya maji, na ndani ya maji hukaa kwa zaidi ya dakika 20, ndipo atakapohisi ya kwamba pumzi pengine imeanza kukata ama tunasema ameanza kuishiwa hewa, ndipo atarudi tena juu ya uso wa maji ili avute tena hewa nyingine arudi nayo tena majini. Na hii ni kwa sababu mapafu yake yana nguvu ama yana uwezo mkubwa sana wa kutunza hewa kwa muda mrefu unaokadiriwa kufikia hadi dakika 20. Uwezo huu ni mkubwa, ni zaidi ya 99%, kiwango ambacho kimezidi hata uwezo wa mapafu ya binadamu, kwa sababu binadamu ana uwezo wa kubana pumzi ama kuvuta pumzi kwa 10% tu. Hizi ni chache ukilinganisha na uwezo wa mapafu ya samaki huyu aitwaye manatii. Licha ya kwamba manatii ana mwili mkubwa ama anaonekana kuwa na umbile kubwa sana la kimwili, lakini ni miongoni mwa samaki ambao wana ubongo mdogo. Licha ya kwamba ubongo wao ni mdogo, bado wana akili sana, ama tunasema ni miongoni mwa samaki wenye akili za kuweza kufahamu lipi jukumu lake ama yapi ni majukumu yake ya kuweza kutekeleza, na anakuwa anaelewa ya kwamba kwa sasa maji haya sio salama kwake, hivyo ni wakati wa yeye kutafuta mazingira ambayo yanakuwa ni sahihi, iwe ni kutafuta chakula na mambo tofauti tofauti. Basi kupitia nguvu ya ubongo wake inaonyesha ni kiasi gani ya kwamba samaki huyu ana akili kuliko miongoni mwa samaki ambao wanapatikana ndani ya maji. Hivyo manatii ni samaki wa kipekee sana mwenye ubongo mdogo, lakini una akili kubwa, kuanzia malezi na matunzo ya watoto hadi kutambua ya kwamba haya ni majukumu yangu na nini niweze kufanya nikiwa katika maji. Manatii ni miongoni mwa samaki ambao wana uwezo wa kuweza kusafiri takribani maili 5 ndani ya lisali moja, na hii ni katika matembezi yake ya kawaida kutafuta chakula huku na kule. Kwa hiyo ndani ya lisali moja anakuwa tayari amekwisha tembea zaidi ya maili 5. Huu ni uwezo wa kipekee ambao kimsingi unapatikana kwa samaki huyu aitwaye manatii, licha ya kwamba ana umbile kubwa na inasadikika kwamba huwa na uzito mkubwa zaidi. Manatii ni miongoni mwa samaki ambaye huwasiliana pamoja na wenzie kwa njia ya kugusana, yaani wakihitaji labda kuelewana katika jambo fulani, basi utakuta samaki mwenzie akienda pengine kumbusu ama kumgusa katika mwili wake kwa namna fulani, wao wenyewe huwa wanaelewana ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea. Lakini pia tafiti zinaonyesha kwamba wakati mwingine huweza kutoa hata sauti ili waweze kuwasiliana na kuelewana, na wanatumia milango yao mitano ya fahamu kama vile macho, ngozi, harufu, kuonja, yani namaanisha kwa kusikia ladha. Basi ni vitu ambavyo huwawezesha samaki hawa kutambua nini ambacho kinakuwa kinaendelea. Maajabu mengine ya kipekee alionayo samaki huyu aitwaye manatii, yeye ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kutofautisha rangi. Ni tofauti na samaki wengine ambao macho yao yamekosa uwezo wa kutambua aina tofauti za rangi, lakini kwa samaki huyu manatii, yeye anajua kutofautisha rangi ya kila kitu ambacho kinaonekana mbele yake, na hii humfanya kuwa ni miongoni mwa samaki mwenye maajabu ya kipekee ama uwezo wa kipekee sana aishie ndani ya maji. Historia pamoja na visa asili vya kale vinaonyesha kwamba wakati mwingine samaki huyu aitwaye manatii, baadhi ya watu ambao walishawahi kutana naye ama baadhi ya watu ambao kimsingi walishawahi kumuona waliweza kumfananisha ama ndio walifikiri ya kwamba ni samaki mtu, na hii ni kwa sababu ya jinsi ambavyo anaonekana, lakini pia na mtindo wa maisha yake kuweza kulea watoto, kunyonyesha na hata ubebaji wake wa mimba. Hivyo kuna baadhi ya watu ambao waliwahi kumuona walizani ya kwamba huyo ndiye samaki mtu, ingawa wao ni tofauti kabisa na samaki watu ambao tunawafahamu ama tulishawahi kuwasikia. Licha ya kwamba samaki huyu aitwaye manatii ana pua na ana uwezo wa kutumia pua zake kuweza kupumulia, bado ni samaki ambaye hawezi kuishi nje ya maji. Hivyo maji ni sehemu kubwa ya maisha yake na huchukua dakika chache sana kuweza kujitokeza nje ya maji, lakini baada ya muda mfupi hurejea ndani ya maji. Na hii ni kwa sababu samaki huyu ni mwepesi kuweza kuathirika na joto ambalo kimsingi litakuwa likipatikana nje ya uso wa dunia. Hawezi akaishi sehemu ambapo kuna joto kali sana ama pana baridi kali sana, na hii ni kwa sababu ya ngozi yake kuwa laini mno, lakini pia ina hisia kali ama ina hisia kubwa dhidi ya hali ya hewa ambayo inakuwa ikipatikana katika mazingira tofauti ambayo anakuwepo ama akiishi. Manatii ni miongoni mwa samaki ambao wanaishi kwa amani sana, lakini Amani hiyo haimpi kiburi ama haimfanyi yeye kuweza kuzaliana kwa kasi kama ilivyo kwa viumbe wengine, licha ya kwamba ana uhakika wa chakula akiwa ndani ya maji, kwa sababu yeye anakula aina ya vitu tofauti zaidi ya 60 pamoja na majani na vitu ambavyo vinapatikana. Hii haimfanyi yeye kuweza kuzaliana kwa wingi sana ama kwenda kasi na spidi ya uzazi. Ni samaki ambaye unaweza ukasema anaishi kwa kufata uzazi wa mpango, kwa sababu tafiti zinaonyesha ya kwamba pindi ambapo atajifungua mtoto ama atakapokuwa na mtoto, kuanzia mwaka wake mmoja wa kubeba mimba, kujifungua hadi kuja kuachana na mtoto huyo aendelee na mambo yake mengine, ni kwamba anaweza akakaa zaidi hata ya miaka 5 au wakati mwingine kutimiza hadi miaka 10, ndipo anakuja kuongeza mtoto mwingine ama ndipo anakuja kuzaa tena. Kwa hiyo ni miongoni mwa samaki ambao wanaishi kwa amani, lakini pia wana uhuru sana, lakini hawaendi kwa kasi ama hawazaliani kwa spidi kama ilivyo kwa viumbe wengine pindi ambapo watagundua wana amani na uhakika wa kuweza kula ama kuishi. Manatee ni miongoni mwa samaki ambaye anafahamika kama vile fundi wa kuogelea, hasa akiwa katika harakati zake za kucheza ama za kimichezo. Licha ya kwamba anakuwa na majukumu yake ya kimaisha ya kila siku, lakini ana muda maalum wa kuweza kucheza ama kufanya michezo ndani ya maji. Na kitu ambacho kinamfanya aweze kuitwa fundi wa kuogelea ni kwamba ana uwezo wa kuogelea ama kucheza ndani ya maji kwa kujigeuza, yani chini juu, huku akiwa anaogelea. Lakini pia kwa wakati huo huo ana uwezo wa kubadilisha aina tofauti ya kuogelea, kuogelea kama kitu ambacho kinakuwa kinazunguka, yani anakuwa anazunguka kama jinsi ambavyo unaona feni ikiwa inazunguka ama kitu chochote ambacho kinakuwa kinazunguka, basi yeye ana uwezo wa kuogelea kwa mtindo huo, lakini haimaanishi ni kwa kasi hiyo kama ilivyo feni ama kasi ambayo kimsingi itaendana na chombo kingine, ila ana uwezo wa kuogelea kwa mfumo wa kujizungusha zungusha, na hichi ni kitu ambacho kinamfanya kuweza kuwa na upekee, kinamtofautisha yeye na samaki wengine wapatikanao ndani ya maji. Lakini licha ya ufundi wake wa kuogelea, bado ni samaki ambaye anaonyesha sana ushirikiano pindi ambapo atagundua ya kwamba yupo binadamu ndani ya maji anayeogelea, basi huonyesha ushirikiano mkubwa sana na kushindana na binadamu katika swala zima la kuogelea. Kwa hiyo utakuta samaki huyu manatee akishindana na binadamu ndani ya maji kuogelea, ama wakati mwingine kucheza pamoja na binadamu, hasa zaidi wakati huo wa kuogelea. Hichi ni kitu ambacho kinamfanya aonekane ni samaki wa kipekee na mwenye upendo zaidi, tofauti na samaki wengine wapatikanao ndani ya maji. Ingawa sheria yake ambayo iliweza kutungwa kwa ajili ya kuweza kumlinda imekataza kwa asilimia kubwa ya watu kupenda ama kushiriki michezo pamoja na samaki huyu, kwa sababu kuna wengine imefikia hatua kuwakumbatia samaki hawa, ama licha ya hivyo hujikuta wakikisi pamoja na samaki huyu. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikamweka zaidi hatarini samaki huyu, kwa sababu upendo wake unakuwa umepitiliza kiasi cha kwamba anaweza akajisahau kutambua ya kwamba yupo katika mazingira hatarishi ama mazingira salama kwa upande wake. Kwa hiyo sheria ambayo iliweza kutungwa mwaka 1972 ilihakikisha ya kwamba wanajaribu kutengeneza mazingira binadamu asiweze kujihusisha sana katika michezo ya kuogelea na samaki huyu aitwaye manatee. Niseme asante sana, ulikuwa na mimi katika Maajabu, na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Nikukumbushe kitu kimoja, unaweza ukasubscribe, ukashare, ukalike ili tuweze kutana katika kipindi kingine ambacho tutazungumzia maajabu na upekee ambao unapatikana kwa vitu tofauti vinavyopatikana juu ya uso wa dunia, lakini pia na mazingira ambayo yanakuwa na mambo ya kipekee. Niseme asante sana, sina la ziada.